Asamba, Joseph Asamba, na mimi nataka kuanza na mada ya Aden Duale. Nataka kuwaambia Wakenya wote na serikali, hakuna makosa Aden Duale amefanya hata kidogo. Wachaneni na Aden Duale. Matamshi ya Aden Duale haija target mtu vibaya. Kwa nini nasema hivyo? Nataka kutaja wanyama wa msituni. Mnyama wa kwanza ni simba, mnyama wa pili ni ndovu, mnyama wa tatu ni chui, mnyama wa nne ni fisi. Hao watu Rigathi Gachagua anatuambianga yeye ni simba. Simba ni mnyama wa msituni. Mbona ukiitwa fisi sasa hiyo ni makosa, na bado fisi hata yeye ni mnyama wa msituni? Wacha hata kama kuna mtu anaweza itwa ndovu, mwingine anaitwa simba, mwingine chui, mwingine fisi. Kwa hivyo kusema hawa ni watu ni fisi si ati ni matusi, ni bado tu ni kama tu venye mtu anaweza sema wewe ni simba. Kwa hivyo hakuna haja ya NCIC kwenda kutafuta Aden Duale ati amefanya makosa. Wacheni Aden Duale afanye kazi yake kama waziri. Mr. Speaker, wacha niingie kwa mada ya Edwin Sifuna. Mimi ile kitu inanifurahisha kwa saa hii ni kwamba saa hii tunacheza siasa Kenya hii, siasa yenye hatukuwa tunajua tunaweza. Mr. Speaker, kama saa hii competition itakuwa baina ya Sifuna na Ruto, sisi tuko na shida gani? Sisi kuna watu ambao tulikuwa tumezoea kwa debe. Kama hao watu hawako kwa debe, mbona tukatae hawa watu wawili? Ile kitu iko ni kwamba wale watu mko one term, pambaneni huko, Sifuna afike kwa debe. Wamesema ya kwamba spirit ya Raila Odinga iko ndani ya Sifuna, na hiyo ni ukweli. Spirit ya kupoteza kura. Mr. Speaker, Sifuna aende kwa debe akijua hiyo spirit iko ndani yake, lakini vizuri ashikilie pale, kwa sababu William Ruto ndio anaenda kushinda kura. Wakati Ruto atashinda kura 2028, Sifuna akuje kwa handshake. Hata sisi Waluhya tukuwe na mtu ambaye ameenda handshake. Bora tu mtu asitoke Mount Kenya ati sasa yeye anakuja kwa table kwa mambo ya handshake. Mimi nataka kuambia Sifuna hivi, umetegwa. Na sisi watu wenye tuko two term tunakujali kwa sababu wewe ni Mluhya. Mimi kama ungekuwa Mluhya singekuwa nakuongelea. Asante. Mr. Sifuna, umepewa mwanamke pale anaitwa Pauline Njoroge. Naulizanga kila wakati Pauline Njoroge anafanya nini kando ya Edwin Sifuna? Nikauliza Pauline Njoroge ametumwa kufanya nini karibu na Edwin Sifuna? Mtu akaniambia Pauline Njoroge ni mwanamke, Sifuna ni mwanaume. Nisiulize hiyo swali. Kwa hivyo kama iko hivyo, nataka kuambia Sifuna hivi, hakikisha Pauline Njoroge amepata mimba, ndio tukienda katika uchaguzi ujao, wakienda kutangaza kura, Pauline Njoroge akuwe maternity leave. Akiwa maternity leave Sifuna, wakati wanatangaza Ruto, wewe utakuwa ndio leader of opposition, utakuja kwa handshake bila spirit ya mtu wa Mount Kenya. Asante sana.